The playlist.
Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, lilommy, nipo na Army Girl. We told leo tunapiga mastori kibao na Kings Music wanakuja na ngoma mpya kizazi kabisa. Inakuwaje?
Poa sana Kizazi sana.
Kizazi? Kizazi sana ya. Sawa, first of all kwanza tuanze kupiga mastori ya Oman. Nadhani kwa members wapya wa Kings Music ndio ilikuwa kama mara ya kwanza nadhani kwenda Oman ya. Na kule mlifanya show na mkafanya video pia. Experience ilikuwaje?
Experience ilikuwa kwanza ni kulikuwa kuna vitu tofauti kidogo. Unaona, lakini nikawa kama mzoefu kwa sababu Alikiba alikuwa anasema kwamba Chidi inabidi uzoee na vitu kama hivyo, kwa hivyo nikawa najitahidi kuzoea hali na vitu kama hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa uzoee ndio mpaka ukaambiwa sasa inabidi uzoee sasa?
Kitu cha kwanza kamera, siku zote kamera kama unakuwa sio mzoefu nayo, kwa hivyo ina take time kidogo kuizoea.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mambo ya kamera ndio ilikuwa issue.
Yeah.
Kwenye show ilikuwaje? Kwa sababu ndio mlienda kuperform na by that time nadhani ngoma ziko kama mbili kama sio tatu.
Yeah.
Sana okay, mwambie sina Toto pamoja na Masozi.
Yeah.
Yeah. Kwenye performance ilikuwaje?
Kwenye performance ilikuwa poa kwa sababu tayari na experience japokuwa sio sana, lakini kidogo ilikuwa nimezoea ile hali na vitu kama hivyo. Yeah.
Oh yeah. Sawa, again Chidi, umefanya ngoma na Ommy Dimpoz, Rockstar, Lakini pia umefanya Masozi upo.
Ommy Dimpoz, Rockstar. Yeah.
Na ni kama vile wewe ndo ambaye unashirikishwa sana kwenye ngoma ambazo zinatoka hivi karibuni. Inakuwaje mpaka unapata hayo mashavu sana?
Hapana, yani zipo ngoma ambazo wamefanya Kili, Keituga na Abdukiba. But inatokea hivyo yani mtu ile ni ngoma ya Ommy lakini anasema kwamba hii ngoma yangu sasa hivi nataka niipeleke mjini, ambayo nimefanya na Chidi, nimeshirikiana na Ali. Yeah, ndio inatokea vitu kama hivyo, lakini sio kama labda anapewa shavu sana, hapana.
Oh yeah.
Yeah, zipo kazi ambazo wengine wamefanya pia.
Yeah. Keituga, Kili, Oman ilikuwaje?
Kusema ukweli sisi hatukufanikiwa kufika kutokana na dharura pia za kikazi. Wao kuna vitu wao wameenda kufanya show na sisi huku tulikuwa tumebaki, kuna vitu vya maana pia ambavyo tulitakiwa tuvifanye. Kwa hiyo hatukufanikiwa, lakini ndugu yetu alitueleza experience yake ya huko, amejifunza nini. Na pia panapo majaliwa inshallah na nafikiri tutarudi tena.
Oh yeah.
Yeah.
Chidi ni kama vile anapata mashavu ya ngoma nyingi sana ambazo zinatoka, na hapa amesema kwamba mnanyie mna ngoma tena zingine. Nadhani mnaiona hiyo. Hizo ngoma kwa nini zinakaa ndani tu wakati za Chidi zinazidi kutoka tu?
No. Unajua kila mtu na kila kitu kina time yake ambayo kinatakiwa kusikika mbele za watu, I mean masikioni mwa watu, ama inatakiwa kuonekana mbele za watu. Kwa hiyo itafika right time ya kila mtu kuonekana amefanya pia collaboration na msanii mwingine mkubwa pengine kutoka nchi nyingine tofauti na Tanzania. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo sisi tunapenda kufanya kama surprise.
Oh, yeah.
Yeah, tegemeeni tu vitu hivyo vizuri ambavyo vinakuja.
Sawa, Abdu amesema hapa kuna ngoma ambazo ziko ndani ambazo umefanya na Kili nadhani na Keituga. Plani yake ikoje?
Plani ipo kama vile ambavyo inajulikana, ipo inavyotambulika process za mziki mpaka kufikia hatua kukufikia wewe lilommy na timu nzima ya Times ni vile vile, ila nadhani tuko ni wakati wa kubageni.
Oh yeah.
Yeah.
Mnabageni nini?
Sikubageni kwamba ipi iende, kama sasa hivi ipi iende, tumeamua tuwaletee rumba.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Sana sana.
Sawa, najua kitu kingine ni kwamba Chidi ana akaunti yake ya YouTube official.
Yep.
Wewe pia unaweza kuwa ni kama mmoja wa wasemaji wa Kings Music kutokana na experience yako and stuff like that. Ukiangalia lebo nyingi za muziki, chache zinakuwa zinawaruhusu wasanii wake kuwa na akaunti zao za YouTube kwa majina yake na hizo content zinapatikana huko. Lebo zingine ni kwamba ile lebo iliyomsaini huyo msanii ndo hata music video ikitoka inabidi iende katika hiyo account ya lebo. Kwenu nyie nadhani Kings Music imekuwa tofauti. Ni kitu ambacho kwa nini kimekuja kwa namna hii?
Ni kwa sababu tunataka kumpa uhuru kila msanii na aweze kuzitambua haki zake za msingi. Na ndio maana ukaweza kuona kitu kama hicho kimetokea, kwa sababu hivi vitu ni lazima kila msanii avijue. Na kila msanii ni lazima apewe nafasi.
Oh yeah.
Yep.
Oh yeah.
Okay. Kwenye usiku wa funga mwaka na Alikiba. Nadhani wakati Alikiba anatambulisha ile Kings Music, Walitajwa Kili, Keituga na Chidi. Lakini Abdukiba baadaye alikuja kutambulishwa kama solo artist. That means watu wanakuja kupigia mstari kwamba huenda Abdukiba yuko Kings Music kama kivuli tu, lakini wale rasmi Kings Music ni hawa watatu ambao walitambulishwa siku ile ya usiku wa King Kiba.
Unajua kitu ambacho kipo hawa bado, yani labda niseme hapa sasa hivi tulipofikia na ndio tupo tayari kwenye HD kwamba kila mtu anaamini this is Kings Music.
Oh yeah.
Lakini mimi niko tayari before. Kwa yani haikuwa haja kivile na mimi niwepo ikiwa najulikana nini nafanya huko nyuma mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Kwa kikubwa niko ni lazima watu wapa priority kwamba tunawasogeza. Mmewaona? Mimi hata ningesogea pale, hata kama ningesema nipigiwe basi kelele. Ni kelele ambazo zinazoeleka zile zile kila siku. Hawa ndio tupo kwenye nafasi ya kuwaeka, tuwasogeze, tujue bwana hawa ndio Kings Music, ingawa nipo ndani yao.
Okay. Mara nyingi Alikiba amekuwa hajibugi sana comments za watu. Sasa kwa kuwa uko hapa wewe unaweza ukamjibia hili au wakajibu wenyewe kwa niaba, kwa sababu comments nyingi zimekuwa zinauliza why wamekuwa hawatoki na kazi zao kwa muda maalum.
Ba? Okay.
Yaani ni kwamba imekuwa kuna kaumbali kidogo mpaka ngoma nyingine ije kuachiwa. Kuna comment ilikuwa inamwambia Alikiba kwamba brother, najua hizi comment unazisikia, kukaa kwako kimya wewe nadhani tushakuzoea bila hata kutoa ngoma fresh.
Yeah.
Lakini hawa watoto, anamaanisha Kings Music, utawapoteza. Hii style haiwafai ya kukaa kimya bila kutoa ngoma. Nadhani hizi ni comments pia ambazo mara nyingi pia mmekuwa mnakutana nazo kwenye page zenu za Instagram, ni kwamba Kings Music mbona hawamekuwa hawatoi kazi back to back kama ambavyo tumekuwa tunaona kwa wasanii wengine, na huenda kwa sababu ni wasanii ambao ndo kwanza wameanza, labda watakiwa wafanye ile back to back ili watu waweze kuwazoea, hata kupata shows wawe na kazi nyingi zaidi za kuperform.
Sana sana sana.
So hii kitu imekaaje? Na by the way, hizi comment ambazo mmekuwa mkikutana nazo mmekuwa mnazizungumza vipi?
Ni swali langu au ulikuwa unauliza wenzangu?
Hata wewe na wote pia ambao inawahusu pia vile vile.
Mimi ningependa wajibu wenzangu ili waweze kutoa
Ya moyoni.
waseme
Chidi na Kili.
Tuga.
I mean, not Kili. I mean, Chidi anatoa, Keituga na Kili. Comments kama hizi mmekuwa mnakutana nazo. By the way, mmekuwa mnajisikiaje na uongozi umekuwa unazungumza nini kuhusiana na hili?
Uongozi kwanza, sisi wenyewe kuwa tunahamu kama wanavyokuwa na hamu mashabiki, ila uongozi ndio unatuambia kuwa mipango lazima iwepo. Ushanifahamu? Maana kwa mpaka leo tunatoa nyimbo ya rumba tupo wote pamoja. Ina maana kuna watu walikuwa na hamu kumsikiza Keituga, kuna watu walikuwa na hamu kumsikiza Kili. Lakini kwa mimi natamani nitoe, Kili pia anatamani nyimbo yake isikike. Lakini kwa mimi nasema kwa kila siku Mungu ndo kila kitu. Na maana naweza nikatoa nyimbo leo alafu ikabuma, ikawaje?
Okay.
Ushanifahamu? Lakini mipango, nyimbo, watu wataka mziki mzuri, unajua. Mziki mzuri unaandaliwa. Na sisi tupo kwenye chuo kwa ajili ya kuandaa mziki mzuri. Kwa kila kinachokuja mashabiki wakipokee tu.
Okay.
Na wasitumie, wenyewe wasema wahenga wanakuambia haraka haraka haina baraka. Kwa sisi taratibu
Na kila kitu kina wakati wake.
Sometimes inawakata hiyo kwamba mnakuona okay, mbona kama wenzetu
tutafika.
No.
wanatoa kazi lakini sisi hazitoki.
Haitukati kwa sababu gani? Tunajua ndani yetu kuna nini. Kwa sababu sisi tunajua tunakuwa tunajua ndani tuna kitu gani ambacho kinafuata, kuna kipi ambacho kinafuata, kwa hiyo haiwezi kutukata.
Unajua ipo mimi
Mashabiki wanaweza kawafahamu, lakini sisi tunajua.
kuna moja wanasema kuwa unaweza ukawa na hela afu kwa usikii njaa.
Okay.
Ushaona? Afu mwenzio akawa na hela akawa na njaa sana. Kwa hiyo inawezekana sisi tukawa tuna hela lakini hatusikii njaa.
Okay.
Katika hizo ngoma hapo kutoka back to back, au I mean kurelease tu ngoma. Kwa mfano Ommy Dimpoz sawa, alikuwa hajasikia kwa muda mrefu sana, lakini alikuja akaachia ngoma kama tatu hivi mfululizo. Kwenu nyie kuna formation maalum, kuna plan maalum kwamba sasa hivi inabidi ndo Chidi aende, alafu wengine kama wasikilizie hivi, na mnapeana muda gani?
Of course ipo hivyo kwa sababu tupo under management na kila kitu kinapanga uongozi. Kwa ni lazima kijue kwamba wakati huu ni nani anatakiwa kwenda na wakati huu anatakiwa nani kwenda.
Yeah. Kizazi kabisa. Chidi again, nimeona uko na ukaribu sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram
Sana.
Yeah.
na Mario ana like vitu vyako sana na una like na pia una post sana hata kazi zake and stuff like that.
Yeah.
Ukaribu wako na Mario uko vipi?
Mario ni rafiki yangu sana. Yani before yeye hajasimama hapa ambapo alipo na mimi sijafika hapa ambapo nilipo, alikuwa mshikaji wangu sana. Yeah, Mario, Abba, Black.
Watu wengi sana walikuwa washikaji zangu before hatujafika hapa penye tumefika.
So mlikuwa mna hustle toka mwanzo.
Yeah, tuna hustle tangu kitambo yani.
Oh, yeah, na ndio maana hiyo love ipo.
Yeah, hiyo love ndio maana inakuwepo.
Sawa, since Marioo sasa hivi anafanya sawa kwenye game na wewe umekuja unafanya sawa sana, mmeshaongea labda mkutanishe nguvu kitokee kitu?
Yeah. Yeah, baba. Yeah, tumesha plani kitu kama hicho, isipokuwa kuna producer Black ndio mtu ambaye kidogo amepata na majukumu fulani hivi, nategemea akija Bongo tuweze kufanya kitu kimoja kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Unasifiwa sana katika uimbaji, unasifiwa pia katika utunzi, jinsi ambavyo watu wanakusikia kwenye zile ngoma ambazo tayari zishatoka. Kuna ngoma yote ile ya msanii wa Bongo Flava ambayo sio yako na wala sio ya memba wa Kings Music ambayo una wish ungepita humo?
Marioo
Ngoma gani?
inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Kwa hiyo labda unatamani
Marioo kwanza, Marioo ni mwandishi mzuri sana. Ameandika hits za wasanii wengi sana. Unajua unapofanya mziki wako lazima yani unapofanya biashara lazima uangalie hao wenzangu mi wanafanyaje biashara au mimi naifanyaje biashara yangu ili iwe tofauti na wenzangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo pia tunapata mifano kutoka kwa watu wazuri kama Marioo.
Oh yeah.
Unaona, kwa hivyo ukimuona unatizama unaona mbona anafanya kitu fulani kizuri. Kwa hivyo na wewe pia unachukua muda wako na wewe kutengeneza kitu kizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Abdu, hii nadhani wewe unaweza ukatujibia vizuri zaidi kwa sababu again wewe naelewa labda kuna part nyingi unaicheza kwenye Kings Music na sio tu kama msanii, labda hata kuna baadhi ya vitu unavipata mwanzoni kabisa. Kuna jamaa anaitwa Kenny Guitar, anasikika zaidi katika ngoma nyingi sana za Kings Music, anacharaza gita vizuri sana na hata katika page yake ya Instagram imejaa sana video clips ambazo anacheza gita na members wa Kings Music and stuff like that. Yeye ni member, ni sehemu ya Kings Music, amesainiwa au inakuwaje?
Kenny yupo kama member, yuko ni sehemu ya Kings Music. Ila bado hajakuwa under segment ambapo kwamba amesainiwa na, ila ni mtu ambao yani tulipotoka naye mpaka hapa tulipofika ni member mkubwa sana ambaye anathamini kile tunachokifanya. That's why anashirikiana na sisi.
Kwa ni sehemu ya timu lakini bado hajatangazwa.
Kumtangaza of course tumemtangaza sana kwa sababu anaonekana anapiga gita, sisi tunaimba, kuna interviews.
Kumtangaza ile official yani kwamba
Ya hiyo ndo bado hatujaweka official, lakini ni mtu ambao wa ndani.
oh yeah, I like that. Kwa mtazamo wako wewe, kwa comment yako wewe, mwaka huu tumeona tuzo za BET zimetoka, lakini katika nominees kutoka Afrika, especially Afrika Mashariki, Tanzania, hatujapata mwakilishi hata mmoja. Wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona wasanii wanatoka Bongo, wanaenda, wanaingia nomination, wanaingia kwenye nomination na tuzo zinakuja hapa Bongo, lakini hatujapata hata kuwa nominated tu. Wewe kwa mtazamo wako, kwa comment yako, unadhani nini kinaweza ikawa ni sababu ya kukosa nomination?
Sababu kubwa ya kuweza kukosa nominated ni nadhani ni swala zima la kuto kushambulia, kwa sababu tunapoangalia mziki hapo nyuma tumepigana sana kwa upande wa video. Wasanii wengi wameshoot video kubwa sana na kila mtu alitaka kufika. Nadhani hapa katikati kama watu walidelay, ingawa sisi jicho letu kufika huko ambapo tunatarajia kufika sasa hivi. Hicho nadhani kwangu ndio naweza nikaona ni sababu, kwa sababu ni video chache sana ambazo always video ndo zinatufikisha sehemu. So tumeshoot video ambazo sidhani kama ziko kwenye kiwango chenyewe ambacho kwenda kufika huko kwa kipindi hapo nyuma kufikia paka leo.
Oh yeah. Oh yeah. Okay, kuna baadhi ya mitazamo inakuja kwamba huenda labda kukosekana kwa originality. Tena hii alizungumza mtangazaji mkubwa wa Kenya, alikuja hapa mzazi Willy Tuva, akasema huenda labda originality tunakosa ile identity ya muziki wetu, ndio maana wanahisi kwamba unaendaje kuweka nomination ya muziki ambao sio original kutoka katika hiyo nchi.
William Tuva pia anaweza ni akawa yuko sahihi, kwa sababu mziki sasa hivi umebadilika na watu wanaangalia biashara. So kama wanaangalia biashara inabidi tubadilishe aina ya mziki. Inaweza likawa ni kweli alolisema, pia likawa sio kweli, kwa sababu siku zote kizuri ndo kinajiuza na kizuri kinaweza kutangazwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani nizungumzie kwenye ubora wa kutoa vitu ndo vimeweza kutufanya labda hatujafika hapo.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye ngoma yako ya Mubashara ya. Kuna ile line unasema mama toa jiko nje nipike, nikimaliza vyombo nioshe, tena na sogeza kichwa Nywele nikusuke.
Nywele nikusuke.
Unanipata bana? Ni kama vile umepigwa limbwata fulani hivi la hatari and stuff like that.
Yeah.
Hii ni kitu ambacho yani kwanza nataka nielewe the idea ya ngoma mpaka ukaja na line kama hii.
Idea ya ngoma ilikuwepo muda tu. Nadhani sio ambapo leo umeisikia pale muda nimerelease juzi. Ile nilikopo nitoe toka mwaka jana na msimu wa Valentine uliopita ule. Nilihitaji kufanya na Nandy of course Nandy. Lakini mambo yakawa mengi, muda ukawa mchache. Ikashindikana muda ambao nilitaka kuweza kufanya hicho kitu, nikakuta muda umenitupa mkono, so nikaachana nayo. Nikasema kwa kuwa kizuri huwa kinadumu tu always. Pia wakati wa msimu wa mubashara utasogea. Nitaitoa. Kwa wimbo ulikuwepo ni upo na niliufanya muda tu, ila nilikuwepo nao, nilikuwepo naangalia target za kuachia muda gani, kipindi gani.
Oh yeah.
The playlist.